Serikali ya Tanzania yakanusha madai ya kupanga kumpa sumu Tundu Lissu. Serikali ya Tanzania imekanusha vikali tuhuma zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa zinaihusisha yenyewe na kiongozi wa upinzani Tundu Antipas Lissu katika mpango wa kumwekea sumu mshtakiwa huyo. Kupitia taarifa kwa umma iliyotolewa Julai 3, 2025 na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, serikali imetoa wito kwa wananchi kupuuza taarifa hizo, ikisisitiza kuwa hazina ukweli wowote. Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amefafanua kuwa Tundu Antipas Lissu, ambaye anatajwa na wanaharakati hao nje ya nchi na pia katika taarifa ya chama chake cha siasa, anakabiliwa na mashtaka mahakamani. Mbali na mashtaka ya uchochezi, Lissu anakabiliwa na shitaka la uhaini ambalo halina dhamana, na kama akikutwa na hatia, adhabu yake ni kunyongwa hadi kufa. Taarifa ya Msigwa inasema kuwa Lissu anashikiliwa gerezani mpaka hapo shauri lake litakapohitimishwa mahakamani. Serikali imesisitiza kuwa haijawahi kuwa na mpango wa kumwekea sumu mtu yoyote aliyepo gerezani wala haina mpango wa kufanya hivyo kwa mtu yoyote. Imetaja taarifa hizo kuwa nia ovu ya kuchafua sifa na heshima kubwa ya Tanzania na kwamba mamlaka zimeanza kuchukua hatua kali dhidi ya waliohusika na kuchapisha na kusambaza uongo huo.